Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.
Tunapolitaja jina la Mchungaji Mashimo, iko wazi kuwa watu wengi huwa wanamfahamu, kwani mchungaji huyu huwa anatoa unabii mbalimbali kuhusiana na mambo mbalimbali nchini Tanzania, ikiwemo unabii wa mambo ya kiserikali, unabii wa viongozi, unabii wa mambo ya kimichezo kama mpira, lakini unabii wa mambo mbalimbali ikiwemo mambo ya kijamii. Vile vile Mchungaji Mashimo huwa anafanya maombezi ya vitu mbalimbali ikiwemo kuombea viongozi wa serikali, kuombea jamii, kuombea bunge pamoja na watu wengine wengi nchini Tanzania. Leo hii nimekutana na Mchungaji Mashimo akiwa amefikia sehemu fulani ya ujenzi wa kanisa lake kwa lengo la kuendelea kutoa unabii, lakini pia kuombea Watanzania. Hivyo akawa amefika stage fulani ambapo bado anahitaji misaada ya Watanzania ili kuweza kumalizia, na mimi nikasema ni vizuri basi kama nitawajulisha Watanzania wengine watakaoguswa ili waweze kumchangia akamilishe ujenzi wake wa kanisa. Kama unavyoona kanisa hili ameweza kulifikisha hapo, lakini bado anaomba Watanzania waweze kumchangia ili aweze kupata mabati na kuweza kumalizia nyumba hiyo. Mungu mchangie Mchungaji Daudi Mashimo kupitia namba ya Vodacom 0766 36 50 42. Jina litakuja Daudi Nkuba, lakini unaweza kumcheck WhatsApp kwa namba 0655 22 37 99. Ukiguswa kama wewe ni Mtanzania, kama wewe ni mtu mzalendo unayependa mambo ya Mungu, basi Mchungaji Mashimo anakuomba sana uweze kumchangia ili aweze kumalizia nyumba hii ya Mungu kwa nia ya kuendelea kufanya ibada, kuombea Watanzania, kutoa unabii.
Ndugu zangu wa Tanzania, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Naitwa mchungaji wa taifa Nabii Komando Mashimo. Hapa ndipo tunapojenga nyumba ya Bwana. Kanisa hili linaitwa National Christian Assemblies, na kwa sababu hiyo tunamshukuru Mungu, tumefanikiwa kupata nguzo za chuma kama unavyoona, nguzo 25 tayari zimewekwa hapa, na tayari tunamshukuru Mungu tulifanikiwa kupata mbao zaidi ya 180, na hizi mbao zote ni za dawa. Tumeweka hapa kwa ajili ya kumjengea Mungu sehemu ya kuabudia. Hatua ya tatu, tunakuomba wewe Mtanzania, mtu yeyote popote ulipo, tunaomba sadaka yako utusaidie kupata mabati. Tunahitaji mabati 150, mabati 150 kwa ajili ya kuwezeka hapa, na tayari tunakwenda kwenye mvua na jua ni kali. Kwa hiyo tunaomba sana unayependezwa na kazi za Mungu utusaidie, utusapoti tuwezeke hapa. Wengine walitoa na wewe pia ulitoa, tunakuomba sana, hebu tuma sadaka yako ya kuwezesha kununua mabati ya ujenzi kwa ajili ya nyumba ya Mungu mahali hapa. Mabati ni 150. Unaweza ukatuma mchango wako kwenye M-Pesa 0766 36 50 42. Unaweza ukatuma mchango wako kwenye M-Pesa 0766 36 50 42. Jina ambalo litatokea hapo ni Daudi Nkuba. Ndugu zangu wa Tanzania na watu wote wa Kenya, Waganda, watu wote popote mlipo duniani, ukiguswa, tunaomba sana mchango wako tupate mabati ya kuwezeka kwenye nyumba ya Mungu. Kama unavyoona, na mafundi wanaendelea na ujenzi. Kama unavyoona, eneo ni kubwa na Mungu wetu amejitukuza mpaka hapa tulipo, tunamshukuru Mungu. Hizi zote ni pesa za Watanzania, za watu mbalimbali waliofanikiwa kutusapoti. Kwa hiyo nikuombe na wewe, huwa ulitoa mara ya kwanza, basi usivunjike moyo. Tunaomba toa tena ulicho nacho kitusaidie ili kukamilisha kununua mabati, na si lazima tupe pesa, tupate mabati, tupe mabati. Namba yangu ya WhatsApp, namba ya WhatsApp Hiyo Voda iko WhatsApp na vile vile kuna Tigo ambayo iko WhatsApp 0655223799. Namba ya Tigo ukipiga hutonipata, lakini namba ya Voda ya 0766365042 ukipiga utanipata, na sadaka yako itume kwenye Mpesa. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu aliye tayari kutoa fedha ili kusaidia ununuzi wa mabati kwa ajili ya ujenzi ya nyumba yako. Ukambariki anapotoa, akabarikiwa yeye, familia yake, watoto wake na kila jambo alifanyalo. Bwana Yesu, uachilie ushindi, uachilie neema. Roho za ajali, mauti ya kipepo ninazikataa juu yake kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.